أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndugu zangu, leo ni miongoni mwa siku tukufu, siku za sharafu, siku ya Ijumaa ambayo ni siku inatarajiwa Al-Imamu Al-Hujja salawatullahi wasalamuhu alayhi atakuja kudhihiri. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi yaliyomo kwa watu, habadilishi yaliyomo kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yale yaliyomo katika nafsi zao. Jambo la mabadiliko, mabadiliko yeyote yale, Mungu katuambia lazima kwanza sisi tuamue kubadilika. Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa nia, na Bwana Mtume akakizungumzia, innamal a'malu binniyat, mambo yote unayoyaona, kullul umuri mutawaqifatun ala niyya. Mimi nina nia gani? Nataka kufanya kitu gani? Nataka nisifanye kitu gani? Innamal a'malu binniyat. Huku tunaambiwa kwamba mabadiliko yeyote ni lazima mtu aamue kubadilika yeye mwenyewe. Jayyid. Ndugu zangu, ataghayyuru fi ayi makan wa fi ayi majal, tutaorodhesha baadhi ya vitu. Ataghayyuru fi suluki wal akhlaqi bishaklin am, ni mtu aamue kubadilika. Kama ulikuwa na tabia ya urongo, uongo, amua kuanzia leo, mimi sitaki niwe muongo. Utakapoamua hivi, Mungu anakupa nguvu, anakutilia nguvu kwenye nia yako, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Umetia nia kwamba mimi sitaki niwe muongo, mimi sitaki niwe mwizi, mimi sitaki niwe mkabaji, mimi sitaki niwe mdanganyifu. Nimetia nia hivyo, tatawakkal ala Allah. Jayyid. Ndugu zangu, nimeamua nibadilike katika malezi. Watoto wangu nataka niwalee vipi? Wawe wanazungumza na watu vipi?
Waishi na watu vipi, wavae vipi. Mimi nikaamua watoto wangu nataka wawe kwa utaratibu huu. Ninaweza mama apewe mafunzo. Tumeamua tuwabadilishe watoto wawe na suluku na tarbia na akhlaqi na mwenendo maalumu. Tunaweza, lakini lazima tuamue kubadilika sisi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mtoto unajua kabisa mwanangu huyu kutokana na mazingira haya ya dini au mazingira yasiyokuwa ya kidini, anakuja nyumbani anatoa matusi, anachukua shilingi mbili tatu ulizoziweka juu ya meza, mtoto amekuwa ni muongo. Mimi nikiamua mtoto huyu kumbadilisha inawezekana. Malezi yetu, mavazi yetu, zungumza yetu, tunataka kuibadilisha jamii, lazima tuamue sisi kwanza kubadilika. Haiwezekani mimi leo labda siswali kabisa, natarajia Mungu unaniambia niombee Mungu nianze kuswali. Hiyo dua na kuombea wakati wewe hujatia nia. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lakini nikinuia kuanzia leo nataka nianze ibada, kuanzia leo mimi sitaki kuishi na mwanamke bila ndoa, Mungu anakupa taufiki, na hakuna jambo zuri zaidi kama kupewa taufiki na Mungu. Jayyid. Ndugu zangu, ataghayyuru fil iqtisad, mabadiliko katika uchumi. Mimi mwaka jana, maisha yangu ya mwaka jana, mwaka umepita. Je, maisha ya mwaka jana na mwaka huu ni sawa? Elimu yangu ya mwaka jana na mwaka huu ni sawa? Najua mbona hakuna mabadiliko? Mbona hakuna mabadiliko? Wewe utakuwa na matatizo. Hujaamua kubadilika na kuyaweka malengo. Ndiyo maana kukawa na kitu tathmini, kutathmini kile kilichopita, kukilinganisha sasa hivi umefikia sehemu gani. Haiwezekani bajeti yako uliyokuwa unaiweka wewe mke na mume, mko wawili, ikawa ni ile ile bajeti unayoiweka ukiwa na mtoto mmoja, watoto wawili. Lazima mambo yanabadilika. Mambo yakibadilika, lazima na wewe ubadilike. Haiwezekani ukaacha kukubaliana na mabadiliko. Elimu iliyoikuwa inatolewa na babu zetu kipindi hicho, kulikuwa hakuna simu, hakuna redio, hakuna TV. Sawa jamaa, eh? Hakuna TV, hakuna vitu ambavyo vinawaathiri watoto. Kuoa zamani ilikuwa mtu akienda kuoa anakwenda kwenye boma ya mtu, familia kubwa. Wenyewe walikuwa wanasema nenda kaoe katika familia kubwa. Unamtuma mtu. Mtizameni Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, alipoondoka Fatima Zahra, mwanamke mtukufu huyu, tizameni historia, alimtuma nani akamtafutie mwanamke katika mashujaa wa Arabu? Taratibu hizo zilikuwepo. Kwa hiyo elimu na taaluma iliyokuwa inachukuliwa kipindi hicho na babu zetu kuwalea watoto, je, inaweza kufanya mukarana ikatolewa leo? Sasa hivi lazima taaluma inayotolewa kimalezi iwe inaendana na mabadiliko yaliyokuwepo sasa hivi. Unapotoa malezi ujue kwamba kuna TV, kuna simu na mitandao mingine ya kijamii.
Kwa hiyo malezi lazima yaendane na kile kilichokuwepo sasa hivi. Hayo ni mabadiliko. Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Usipokubali mabadiliko, wewe utakuwa unakwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Mwaka jana nimelima nikapata gunia mbili za mahindi. Mashallah, gunia mbili. Gunia mbili hizi mwaka huu katika mipango yangu ya kiuchumi na familia, napigia mpango ule ule wa mwaka jana wa kulima eka moja. Natarajia tena nipate gunia mbili. Mwaka jana mimi kwa upande wa taaluma nilikuwa nafahamu kitabu kinaitwa Nahawul Wadih. Jayyid. Na mwaka huu sitaki kuongeza kitabu hiki, nataka nikirudie hiki vizuri. Mwaka wa pili, man tasawa yaumahu fahuwa maghabun, mwenye kulingana siku zake mbili zikalingana, huyu shekhe kapata hasara shekhe. Waman kana yaumuhu au man kana siku yake ya jana, man kana amsuhu afdala min yaumi, jana yake ilikuwa ni bora kuliko leo. Huyo mtu yani hakuna mabadiliko, fahuwa ila nuqsan. Wa man kana ila nuqsan falmautu khairun minhu min alhayati. Wewe jana yako inakuwa ni bora kuliko leo, kesho inapungua inapungua. Huyu mtu kufa ni bora kuliko kuwa hai, kwa sababu hakubali mabadiliko. Lazima mwanadamu akubaliane na mabadiliko, kila siku azidishe kitu. Ndugu zangu, mabadiliko katika uchumi, ataghayyur fi thaqafa, kubadilika katika tamaduni. Tamaduni, kila taifa lina tamaduni yake, sio taifa, katika kila kabila, katika kila nyumba. Tukichukulia katika mustawa wa taifa, tuna tamaduni zetu za kimavazi, tuna tamaduni zetu za kutembeleana. Yaani mimi ninapoendea baba, simpigii simu, baba leo nitakutembelea. Nikienda bila kumpigia simu anaweza hatuna tamaduni ya kumtoa, naambia kwa nini hujanipigia simu? Sio official hiyo. Umekuja unakurupuka kama hapana. Baba anakupokea tena anafurahi, lakini kuna tamaduni zingine bila kumpa taarifa inawezekana ukaishia mlangoni hata kama ni baba yako. Jayyid. Tamaduni, mavazi unayoyavaa, ongea yako, tembea yako, je, ni tamaduni zenu au ni za kuiga? Mmoja wanazuoni anaandika maneno yafuatayo: man ghayyara thaqafata qaumin faqad ghayyara ma fi qulubihim, mwenye kubadilisha tamaduni za watu atakuwa amebadilisha kilichomo katika nafsi zao. Wewe mtu akija akakutengeneza ukawa unatembea kama yeye, kudunda hivi pap, safi kabisa. Ukitembea ukizungumza Kiingereza chako, yani unazungumza kama yule Messi sijui nani, kwenye kushangilia mpira kama Mayele vile vile. Unaona eh? Yule amechukua nafasi kubwa sana kwenye nini? Kwenye mwenendo wako na kilichopo katika nafsi yako. Mwenye kubadilisha tamaduni za watu atakuwa tayari amebadilisha yaliyomo katika nafsi zao. Sisi hatukubali mavazi. Sisi hatuna tamaduni ya mtoto kuvaa suruale inataka kudondoka, yaani muda wote anaivutia, muda wote anaivutia. Mikanda inauzwa bei rahisi mno. Chukua hata mkanda ile nini, kamba ya kiatu, unganisha hata zikiwa mbili, funga ili ukitembea, muhimu usipoteze muda kunyanyua dera, kunyanyua suruale. Unaona eh? Inakuwaste, yani una waste your time kwa sababu tu ya Muda wote wewe suruale, mkanda mkono. Na je, ukiwa na vitu viwili inabidi uvishike, suruali inashikwa na nani? Yaani umebeba papai na tikiti, peleka pale, suruali inadondoka, inashikwa na nani? Wewe umebadilika, tamaduni ni za nani? Haya, tulikuwa kawaida zamani wazee wanatangulia kwenye mambo. Wazee, umekwenda hospitali, kuna taratibu zao, aliyetangulia kufika anatangulia kuingia. Si tumezoea hivyo? Tena imezidi zaidi kama una adabu, mtu mzima, mpaka mahospitalini sasa. Jamani, wazee wanatangulizwa mpaka kwenye kupiga kura. Yaani wametuhifadhia baadhi ya vitu viendelee kubaki visipotee. Unamtanguliza mzee, wewe unatoka zako kwa sababu una mambo yako mengi, unaingia pale unazungumza na daktari na nini, unaingia. Hujataka kubadilika kuendana na mazingira. Ndugu zangu, mwenye kubadilisha, man ghayyara thaqafata qaumin faqad ghayyara ma fi qulubihim. Tembea yako utakapobadilishwa tamaduni yako, ukaanza kuvaa kama anayevaa fulani, tembea yako, mazungumzo yako, dharau, hiyo ni tamaduni ya watu. Ndugu zangu, mama zetu, dada zetu, wanapokuwa katika mavazi, hata sisi tunawasihi ya kwamba mavazi tunayoyavaa tutizame tamaduni zetu zinasema kitu gani. Vijana, nguo tunazozivaa, kuna nguo zimetengenezwa ni maalumu, ukiivaa hata kama umeivutia inaonekana imelegea. Mifuko mikubwa imening'inia, mifuko ya nyuma eh? Jayid. Sasa kama imetengenezwa hivyo, je, ukiweka kitu kizito katika mfuko wa nyuma inakuweje? Mashakili. Jayid. Ndugu zangu, baada ya hapo mwanadamu baada ya kuwa amekubaliana na mabadiliko, nataka nibadilike niwe kama nani? Saa zingine napenda kubadilika, lakini sitizami nani wa kumuiga. Yaani mimi nimenuia nataka nibadilike, lakini niwe kama nani? Kule tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tembea yenu, mazungumzo yenu yawe kama Bwana Mtume. Tunazungumza vipi? Je, jamii inatukubali kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazuri au maovu? Ndugu zangu, mwanadamu asipokubali kubadilika, huyo mwanadamu hayupo katika ulimwengu huu, huwa mayit wa in kana hayyan narahu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndugu zangu, katika mabadiliko tutambue ya kwamba saa zingine mtu anaamua kubadilika yeye mwenyewe, saa zingine mtu anaamua kubadilika kwa mustawa wa kifamilia, saa zingine mtu anaamua kubadilika kwa mustawa wa kimuasasa, saa zingine mtu anaamua mabadiliko kwa mustawa wa kitaifa. Hapa tumeambiwa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Hii qaumu imetajwa, lakini inarudi katika maswadiq, kama aya inayosema kwamba innal insana la fi khusr, mwanadamu yupo katika hasara. Je, ni wanadamu wote? Inaangaliwa katika maswadiq. Hasara ni kwa yule ambaye hajatambua wanadamu wake, ni mtu mmoja mmoja hiyo.
Kaumu imetajwa, lakini inaangaliwa mtu mmoja mmoja. Anapobadilika huyu, kabadilika yule, akabadilika, gurupu linavyoongezeka, kaumu ndo inatengeneza mabadiliko. Kwa hiyo sisi kwanza tubadilike, mtu mmoja mmoja aamue kwamba hapana, ninapoikuta karatasi au sija karatasi sehemu isiyokuwa stahiki, naichukua naenda kuiweka sehemu stahiki. Kuchukua maji machafu, maji ya dagaa, vichwa, maganda ya vitunguu, naenda kumwaga kwenye mtaro, niamue hili jambo sio sahihi hili. Sasa si katika mabadiliko. Uchafu unaomwaga katika mtaro, mvua ikija ikaziba mitaro, maji yakajaa, yanaingia katika sehemu sio sahihi. Kubali kubadilika. Wewe kwanza, wewe unayekwenda kubeba maji machafu kuyamwaga sehemu ile, wewe amua kubadilika. Mwingine amue kubadilika. Kuweka mamizigo, viroba vya takataka, tumeambiwa kuna sehemu ya kutupia taka, Imewekwa kabisa dude la kutupia, unakwenda unaweka chini. Mbona unyanyue uweke pale juu uingize? Unapata kazi, umetoka nalo kule, unakuja kuliweka hapa chini. Ilikuwa unyanyue tu. Amua kubadilika. Utakuta jamii nzima iliyokuzunguka inabadilika. Ndugu zangu, watoto, katika malezi ya watoto kuanzia miaka 4, 5, 6, 7 mpaka 11, 12, huwa hawana kawaida ya akisomeshwa kitu inawezekana kikachukua muda, lakini akiwa anaona kwa vitendo anapokea kwa haraka zaidi. Yaani kama una kawaida wewe ya kuamka asubuhi na kuchukua mswaki ukapiga mswaki, siku atakwambia baba, na mimi nataka mswaki, kwa sababu anaona kitendo kinafanyika. Lakini ukimkalisha ukamwambia mswaki ni jambo la muhimu sana mwanangu, mswaki, muimbishe siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hainufaishi. Lakini kwa unachukua mswaki unapiga, anaswali, unaona siku na yeye atasimama pembezoni anaswali. Kwa hiyo hata sisi malezi watoto tuwatengeneze kwanza kwa kumwiga. Wewe uamue kwamba nataka watoto wangu wawe hivi kivitendo. Akishakuwa marhala ya miaka 14 na kuendelea, sasa mwambie kile ulichokuwa unakifanya faida yake hii hapa. Mjulishe faida na hasara. Leo unamkuta mama kitoto kina miaka 5, 6, ukisoma katika ilmu nafsi, mambo ya kinafsi na kiroho, haifai kumkataza mtoto kuchezea swichi ya taa, kuwasha na kuzima, mpaka umpe sababu. Mwanangu, acha kuchezea hii switch kwa sababu, toa sababu, kwa sababu kukitokea shoti utaungua. Unaujua moto? Baba, najua moto unaunguza, hata hapa kunatokaga moto. Full stop. Mwanangu, wakati unakwenda, wakati unaamka usiku unakwenda nje kwenye haja ndogo au kubwa, mwanangu, hakikisha ukiingia ufunge mlango. Ukiacha hivi atajiuliza kwa nini. Mwambie kwa sababu usipofunga inawezekana mtu akaja akachukua hiki hapa. Si unakipenda hiki? Kikichukuliwa, sio vizuri, kesho atarudisha mlango. Mwanangu, usitoke na nguo hii kwa sababu imechanika. Unampa sababu kwa sababu imechanika. Wewe unapenda kuonekana wewe sehemu zako ambazo hupendi kuziona zionekana watu, sipende, lakini mama ile imechanika, lete nipeleke kwa fundi. Ya unampa sababu, sio kumkataza kitu bila sababu. Na ndio maana katika malezi mabaya, mtoto kamwaga maji au kapasua kikombe, unampiga. Siku miongoni mwa siku, wewe mama umeozesha ugali, lakini baba haja kupiga, na mtoto ameona ugali umeoza. Mbona mimi nilikosea siku ile ukanipiga, wewe umeozesha ugali, baba akakuacha. Mama una tabia mbaya. Yeye mwenyewe lakini akwambie. Haya, mtoto kachukua baskeli yako kijijini, mashallah, kaenda kazunguka, imepata pancha au imebasti, jua limewaka. Angeichukua yeye au wewe, huenda lingetokea huko. Kwa nini baskeli yangu imebasti? Kwa nini umeharibu pikipiki? Ngumi mkononi. Kesho Kesho ni wewe mwenyewe umekuja unalikokota lipikipiki limebasti. Anajiuliza tu, jana umenipiga mimi, nani wa kukupiga wewe? Anaona wewe hujui. Mungu anataka kila sekta tubadilike. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.